Elimu kwanza kabla ya kusema na kutenda.
Alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallama wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee kiongozi wa umma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu dhaifu na kuto kuzisahau nafsi zenu tukufu kunako swala zima la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Liqaa yetu ya leo tutazungumzia mambo ambayo mwanamke hapaswi kujipamba nayo, sifa ambazo mwanamke wa Kiislamu hapaswi kujipamba nazo, sifa ambazo mwanamke wa Kiislamu hapaswi kujipamba na sifa hizo. Kwa insha Allahu subhanahu wa ta'ala tutayaangalia mambo ambayo au sifa ambazo mwanamke wa Kiislamu hapaswi kujipamba na sifa hizo. Kuna mambo ambayo Uislamu umetuambia tujipambe nayo, au kuna sifa ambazo Uislamu umetuambia tujipambe na sifa hizo. Lakini vile vile Uislamu huo huo kuna sifa ambazo umetuzuia tusijipambe nazo, tusiwe na sifa hizo. Kwa hiyo leo insha Allahu subhanahu wa ta'ala tutaangalia sifa ambazo mwanamke wa Kiislamu hapaswi kujipamba na sifa hizo. Haya yote ili mama wa Kiislamu, wewe mwanamke wa Kiislamu, ujiepushe na yale mambo ambayo au sifa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizozikataza kujipamba nazo, ili na wewe usije ukawa katika wale wanawake ambao waliokasirikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sifa hizi ukishakwisha kuzijua mama wa Kiislamu, itakupelekea wewe kujitahadhari nazo au kukaa mbali nazo sifa hizo na kujipamba na sifa ambazo zitakuwa kinyume na sifa hizo. Kwa hiyo tuwe pamoja katika darsa hii au muhadhara huu mfupi, muhadhara unaozungumzia sifa ambazo mama wa Kiislamu hapaswi kujipamba nazo. Kuna sifa ambazo zimewekwa, japokuwa si zote, lakini tutaangalia baadhi ya sifa hizo ambazo mama wa Kiislamu hapaswi kujipamba nazo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Asifatul awwal au asifatul ula, sifa ya kwanza, sifa ya kwanza au jambo la kwanza ambalo mama wa Kiislamu hapaswi kujipamba nalo. Jambo la kwanza ambalo mama wa Kiislamu hapaswi kabisa kujipamba na jambo hilo, almunafiqa, ni jambo la unafiki, ni jambo la unafiki. Katika mambo ambayo, katika sifa ambazo mama wa Kiislamu hapaswi kujipamba nazo, kuvaa sifa hiyo ni sifa ya unafiki, almunafiqa, sifa ya unafiki. Na sifa hii ya unafiki ni sifa gani? Wa hiya allati tudhhiru alislama wa tubtinu alkufra. Na sifa hii ya unafiki ni sifa ambayo ni mwanamke anakuwa na sifa hii, ni mwanamke ambaye anakuwa anaudhihirisha Uislamu, ni mwanamke ambaye anayeudhihirisha Uislamu, anayedhihirisha Uislamu. Ukimuona kwa nje ni Muislamu, lakini watubtinu alkufra, lakini mama huyu wa Kiislamu mwenye sifa hii anakatabia kakuficha ukafiri wake alionao. Sifa ya kwanza ni sifa ya unafiki, na unafiki Ni sifa ambayo ni mtu anajipamba, anadhihirisha Uislamu wake, lakini anaficha ukafiri wake, anaficha makucha yake. Utamuona anavaa mavazi ya Kiislamu, lakini ndani ya nafsi yake si yanayoonekana kwa wazi. Kwa hiyo sifa hii ya kwanza ya unafiki, ya mwanamke huyu munafiki, ni sifa ambayo ni mwanamke ambaye anayedhihirisha Uislamu wake, lakini ndani ya nafsi yake anaficha ukafiri, anaficha makucha yake. Kwa hiyo ukimsalimia ni mama wa Kiislamu anakujibu, lakini ndani ya nafsi yake kuna nini? Kuna ukafiri. Kuna mambo ya kikafiri anayoyafanya tena dhidi ya Uislamu. Kwa hiyo sifa hii mama wa Kiislamu haupaswi kujipamba nayo. Yaani ukawa ni mama ambaye unadhihirisha Uislamu unapokutana na Waislamu wenzako, kina mama wenzako, unawaonyesha Uislamu wako, lakini ukiachana nao unawaonyesha au unayafanya yale mambo ambayo wakiyasikia wanayachukia, ni mambo ambayo Uislamu haujayaamrisha. Hii ni sifa ambayo mama wa Kiislamu hapaswi kujipamba nayo, kuwa nayo, kuwa nayo, kuvaa sifa kama hii. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili kwamba kuna kina mama ambao ni wamebeba sifa hii ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, liyu'adhiba Allahu almunafiqina walmunafiqat, na Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhibu wale wanafiq kina baba na wale wanafiq kina mama. Kwa hiyo kuna wanafiq kwa upande wa kina baba, kuna munafiq upande wa kina mama. Kwa hiyo sifa hii Allah subhanahu wa ta'ala naye ameithibitisha kwamba kuna Waislamu, kuna kina mama wa Kiislamu wana sifa ya unafiki, sifa ya kuonyesha Uislamu na kuuficha ukafiri katika nyoyo zao. Wanayaonyesha matendo ya Uislamu wanapokutana na Waislamu, lakini wakitoka mbele ya Waislamu wanadhihirisha makucha yao, wanadhihirisha ukafiri wao, wanadhihirisha chuki zao dhidi ya Waislamu, wanadhihirisha chuki zao dhidi ya kina mama wenzao. Sifa hii mama wa Kiislamu jitahadhari nayo. Na adhabu ya munafiqin, ya watu wenye sifa ya unafiki, ni adhabu yao ni zaidi ya adhabu ya makafiri. Allah anasema hakika ya wanafiki wenye sifa ya unafiki watakuwa katika shimo la chini kabisa la moto wa Jahannam, waliyadhu billah, na Allah atuepushe. Kwa hiyo wale wenye sifa ya unafiki adhabu yao ni kubwa kuliko wale washirikina, wale makafiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu anakuwa akiwa na Waislamu wenzake anadhihirisha Uislamu wake, lakini anapotoka mbali na Waislamu anadhihirisha uhalisia wake, uadui wake na Uislamu, ubaya wake na Uislamu, na chuki yake na nini na Uislamu. Kwa hiyo sifa hii mama wa Kiislamu usiwe nayo. Sifa hii madhara yake ni wewe hautokuwa na radhi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya pili ambayo mama wa Kiislamu haupaswi kujipamba nayo, almushrika, ni sifa ya ushirikina. Sifa ya ushirikina. Usiwe mwanamke mwenye sifa ya ushirikina. Usiwe ni mama ambaye una ushirikina, una sifa, yani umejipamba na mambo ya kishirikina. Sifa hii mama wa Kiislamu haikustahili sifa hii kuwa nayo wewe mama wa Kiislamu. Ni sifa ambayo haikufai wewe mama wa Kiislamu, sifa ya ushirikina, sifa ya kumtegemea asiyekuwa Allah, sifa ya kumwegemea asiyekuwa Allah, sifa Ya kumwomba asiyekuwa Allah, sifa ya kupeleka shida zako, maombi yako kwa asiyekuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya allati, na mwanamke mshirikina ni mwanamke ambaye tasrifu naw'an min anwa'i al-ibada bighairi llah, ni mwanamke ambaye anayepeleka aina katika aina za ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke mwenye sifa ya ushirikina ni mwanamke ambaye anayefanya ibada au anayefanya aina miongoni mwa aina za ibada, anaifanya ibada hiyo kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa hii, mwanamke mwenye sifa hii ni mwanamke ambaye anayezifanya baadhi ya ibada kuzifanya kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo madhara yake ni makubwa kwako wewe, lakini pia madhara yake ni makubwa katika kizazi chako wewe, kwa sababu kizazi chako kinaiga kwako, kinachukua athari yako wewe. Kwa hiyo sifa hii ukiwa nayo wewe mama wa Kiislamu, utakuwa umejiharibia wewe, lakini pia utakuwa umeharibu kizazi chako endapo kizazi chako kitakuiga wewe. Kwa hiyo mwanamke mshirikina ni mwanamke ambaye anayefanya ibada miongoni mwa ibada kwa asiyekuwa nani? Kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa hii ya ushirikina, mama wa Kiislamu haupaswi kujipamba na sifa hii. Mama wa Kiislamu haupaswi kufanya jambo lako ukamtegemea asiyekuwa Allah, kumwelekea asiyekuwa Allah, kumuomba asiyekuwa Allah, kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali mambo yako yote yaelekeze kwa Allah, kwani Allah huwa al-kafi, ndiye anayetosheleza. Ikiwa wewe dhana yako itakupelekea kwamba Allah ameshindwa kukusaidia shida yako, je, huyo kiumbe aliyeumbwa na huyo Allah ataweza kweli? Huwa dhana yako imekupelekea kwamba umemuomba Allah jambo fulani halijakuwa, Allah hajakuitikia, labda kwa dhana zako, eti ukampelekea kiumbe wa Allah. Je, huyo kiumbe ambaye ameumbwa na huyo, kwa dhana yako kwamba ameshindwa kutimizia ibada zako, mambo yako, je, ataweza kweli huyo kiumbe? Jibu ni hamna. Kwa hiyo dhana yako iwe ni dhana nzuri kwa Allah. Unapomuomba Allah jambo, kuwa na dhana nzuri kwamba Allah huenda amenicheleweshea jambo langu, huenda kuna kheri zaidi ya hicho nilichomuomba. Huenda Allah amenicheleweshea hiki kwa sababu kuna kizuri ameniandalia. Kwa hiyo Muislamu kuwa na dhana na Allah pindi unapomuomba Allah halafu akachelewa Allah kujibu, kwa sababu Allah ana option tatu kwenye kujibu wewe. Option ya kwanza, unapomuomba jambo fulani, laala Allah akakupa hicho ulichomuomba hapo kwa hapo, laala hicho ulichomuomba Allah akakubadilishia baya ambalo lilikuwa likupate. Allah kwa kile ulichomuomba hakukupa, lakini lile baya ambalo lilikuwa linakupata Allah analiondoa kwa lile uliomuomba. Lakini vile vile Allah anapomuomba jambo la Allah, Allah anakutunzia hicho ulichomuomba, atakuja kukupa siku ya nini? Siku ya Kiyama. Kwa hiyo kuwa na dhana nzuri na Allah unapomwelekezea mambo yako. Umeona umeomba Allah jambo hajakupa, usikate tamaa na rehema za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Allah yeye anajua kwamba hicho ulichomuomba muda mzuri wa kukupa wewe, anajua kwamba ni muda fulani ndio muda mzuri kukupa. Huenda angekupa huo muda ambao wewe umemuomba, kingekudhuru hicho ulichomuomba. Sasa kuna muda ambao Allah anakutakia kwamba huo muda ndio muda mzuri na wewe. Kwa hiyo kuwa na dhana nzuri na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala.
Unatazama Amani TV Online, amani kwa wote.